Mwanamieleka Mathayo Mahabila alishindia Kenya nishani yake ya tatu katika mashindano ya ufukweni ya bara Afrika yanayofanyika mjini Hammamet nchini Tunisia. Mahabila alimshinda mwenyeji wake Kheireddine Beni wa Tunisia alama 4-2 katika pigano la kusisimua na kunyakua nishani ya shaba. Awali Mahabila alikosa nafasi ya kufuzu kwa fainali ya kitengo cha wanamieleka wenye uzani wa kilo 80 baada ya kushindwa na Ngori Niake kutoka Senegali. Timu ya taifa ya mpira kikapu ya wanaume Kenya Morans iliimarisha mazoezi yake katika ukumbi wa Nyayo tayari kwenda kuwinda ubingwa wa FIBA Afrocan katika makala ya pili ya mashindano haya ambayo yatafanyika Julai 8 hadi 16 mwaka huu huko Luanda, Angola. Shirikisho la kandanda humu nchini FKF limeivunja kambi ya Harambee Starlets ya wanasoka wasiozidi umri wa miaka 18 baada ya shirikisho la kandanda barani Afrika CAF ama barani ama Afrika Mashariki CECAFA kuahirisha dimba hilo lililopangiwa kufanyika humo nchini. Shirikisho la CECAFA halijatoa tarehe mpya ya kipute hicho wala sababu ya msingi ya kuahirishwa kwa mashindano yenyewe, ikidaiwa suala la ukosefu wa udhamini limechangia pakubwa. Na ni kwamba Junior Starlets imekuwa kambini uwanjani Moi Kasarani tangu Juni tarehe 8 na ilichezwa mechi ya kirafiki dhidi ya Mathare United Alhamisi kabla ya kuvunjwa rasmi kwa kambi yao Ijumaa hii. Taarifa ya Kenya Morans ambayo ni kutajia awali, tusikie walisema nini.
Kambini motisha ni mzuri sana manake tumeweza kupata damu mpya, tumepata vijana wapya kwenye timu, tumepata vijana kama Elisha Odhiambo ule wa Ulinzi Warriors, tumepata vijana kama Derrick Ogechi anatoka kule Minnesota, Amerika, tumepata Bramwell Mchina. Kwa hivyo motisha iko juu manake tumepata vijana wachangamfu. So kabisa kwenye kambini pale morali iko juu, tunataka kwenda kugeuza ile nini tuweze silver tuiweze kuwa gold.
Hayo makala yaliyopita tulijaribu sana na tukakuwa kwenye nafasi ya pili, na sasa kwa hiyo nafasi tuliyokuwa lazima twende zaidi ya hiyo nafasi, hatuwezi shuka chini.
Unamaanisha kwamba mnaendea dhahabu mara hii?
Mara hii tunaendea dhahabu, namaanisha mara hii tunaendea dhahabu, na nitarudia tena, wakati huu tuelekea.